Bwana, mara baada ya tukio la kushangaza la Chief Godlove kwenye msafara na msululu wa magari mengi ya kifahari akiufanya huko mkoani Mbeya pamoja na gari lake likiwepo pale aina la Maybach. Sasa Chief Godlove bwana ametoa kauli ambayo iliwapendeza na kuwashika vijana wengi kichwani na mpaka sasa hivi ndio msemo wa mjini ambao wengi wanausema. Sasa Chief Godlove pia ameweza kutoa kauli kwa kijana wa Kenya yule ambaye anajifananisha na yeye kwa hela na kusema yeye ni zaidi ya huyo Chief Godlove. Sasa amemtolea jibu hapa na kawatolea jibu vijana wa Kenya kwa ujumla kwa kujifananisha na yeye kwenye masuala ya pesa. Sasa angalia mwenyewe hii video, muangalie Chief Godlove, muangalie maneno anayotoa na hilo ni neno gani ambalo limewashika wengi vichwani. Vijana wengi sasa hivi na wanapenda kulitumia, wanasema neno kubwa mjini sasa hivi kwa neno ambalo limetamba kwa mwaka huu toka uanze. Endelea kuangalia na kutazama Bongo5 kwa ajili ya update mbalimbali.
Sawa. Kwa hiyo vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo kwanza. Kijana yote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote. Si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia alafu unakuta demu wako ananiweka status. Utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara huu? Yaani unanimind hapo unakuta demu wako ndo ananiaminia kinoma noma. Utafanya nini sasa? Sisi ndo viongozi wa chama na serikali. Si kama una njoo. Umeona bebe hizi? Watoto sio wanyonge. Umeona huu msafara? Lakini sheria ni ile ile, tunakupa nyama bure, tunakupa nyama bure, tunakupa bia bure, ila ukilewa tunakupima ukimwi. Tumeelewa? Oya wanangu, mkilewa tumeelewana, tunapima nini? Tukilewa, ukiamka unakutana na majibu pembeni. Sasa usianze kutuuliza ni nani kakupima. Stop engine. Msafara huo na tunaondoka hivyo. Na ndo hamna cha kutuambia, una hela kaa nyumbani. Huu msafara sio kwa ajili ya watu ambao wana magari afu hawana mafuta. Huu ni vijana ambao wamejipata. Ukimwona kijana yoyote kwenye sawa. Kwa hiyo vijana wa Kenya, kijana wa Kenya ambaye unadhani una njoo kwanza. Kijana yoyote wa Kenya ambaye unadhani unaweza ukawa una fedha kama mimi, jitokeze nikuone. Mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Nina uwezo wa kukulea wewe, familia yako na ndugu zako wote. Si tunaelewana? Lakini pia nina uwezo wewe ukawa unanichukia alafu unakuta demu wako ananiweka status. Utaniambia nini? Hebu njoo. Umeona huu msafara huu? Yaani unanimind hapo unakuta demu wako ndo ananiaminia kinoma noma. Utafanya nini sasa? Sisi ndo viongozi wa chama na serikali. Si kama una njoo. Umeona bebe hizi? Watoto sio wanyonge. Umeona huu msafara? Lakini sheria ni ile ile, tunakupa nyama bure, tunakupa nyama bure, tunakupa bia bure, ila ukilewa tunakupima ukimwi. Tumeelewa? Oya wanangu, mkilewa tumeelewana, tunapima nini? Tukilewa, ukiamka unakutana na majibu pembeni. Sasa usianze kutuuliza ni nani kakupima. Stop engine. Msafara huo na tunaondoka hivyo. Na ndo hamna cha kutuambia, una hela kaa nyumbani. Huu msafara sio kwa ajili ya watu ambao wana magari afu hawana mafuta. Huu ni vijana ambao wamejipata. Ukimwona kijana yoyote kwenye